Ahbabi fillahi wa tamami, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu katika imani, leo nataka niwapatie faida mbili tatu. Niko maeneo ya bahari huku, maeneo ya baharini, ukiangalia hiyo ni majabali. Niko baharini. Huu ni wakati wa maji kuingia. Ni wakati wa maji kuingia kama unavyoona hapa, maji yanaingia. Sasa inshallah nataka niwapatie faida mbili tatu kwa kile ambacho nimekifata. Nimefata mawe hapa. Haya ni mawe ambayo yalikuwa ndani ya maji, si ya nje ya maji, ndani ya maji. Haya ni mawe kama unavyoona, nimechukua kwa wingi kwa sababu kuna shughuli ambayo tunataka tuifanye, nataka kuifanya na inahitaji mawe. Pia nimechukua maji kama unavyoona hapa, maji nimechukua yale yanayoingia. Yanayoingia ni wimbi linavyopiga hivi ndio nalichota ile wimbi. Haya ndio maji yanayoingia. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna faida nyingi kwenye haya mawe kwa wale ambao wana majini. Kwa wale ambao wana majini, chukua mawe kama hivi, kisha unachemsha haya mawe. Haya mawe unayachemsha pamoja na kivumbasi. Kivumbasi chote unaking'oa, unachanganya na mawe haya kwa ajili ya kujifusha. Hii inasaidia kwamba iwapo na majini bahari, yanasaidia kuondoa majini hayo ama majini ambayo yale ya kichawi ya kutumwa yanapata pigo kupitia mawe haya kwa biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo ni faida miongoni mwa faida ambazo huwa tunapeana kama hivi ili na wewe ujifanyie. Mawe kama haya unayachemsha kisha unayatumia kujifusha. Unayachemsha, unatumia kujifusha mawe haya ili kuondoa matatizo yote ambayo yanatokamana na majini ndani ya mwili, kwa sababu utapata mtu anaumwa sana mwili, amemaliza dawa zote, hospitali zote ameenda, lakini bado mwili ndio unaanza. Kwa hiyo inshallah tumia hiyo kwa ajili ya kwamba ujisaidie biidhnillahil karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.